Mtazamaji wangu, tuendelee kubarikiwa. Nikawa nimekufahamisha kwamba basi siku ya leo nina mgeni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye basi atakuwa anatueleza yeye ni nani, na karibu vile unavyoona tayari ashawasili ndani ya studio zetu. Tunabariki Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana.
Naomba kujua majina yako na umetoka eneo lipi?
Yeah. Kwa majina naitwa James Mwololo. Nimezaliwa Makueni County pale Mbooni. Hiyo ni constituency. Karibu mahali panaitwa Kikima.
Asante.
Yeah.
Habari ya Kikima?
Kikima ni vizuri.
Aha.
Kuna mvua, kuna mvua.
Aha. Wow.
Tumepanda.
Amen.
Yeah.
Mimea inaendelea vizuri kama mkulima, wakulima wanaona kuna dalili ya mavuno.
Naam. Although tulikuwa tumeambiwa kutakuwa na hii El Nino, tumepanda, tumepanda.
Mm. Ehe. Ehe.
Lakini tunashukuru Mungu tu kwa maana huko kwetu mvua imepitia pitia tu, imepitia pitia, hata kama si nyingi, kuna kwingine hakujanyesha.
Ehe. Ehe. Si kama mahali kwingine. Kweli.
Sisi tunafaa tu kumshukuru Mungu sana.
Amen.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Hivyo basi James Mwololo ni nani?
James Mwololo ni mwimbaji wa nyimbo za kumtukuza Mungu ama za kumsifu Mungu.
Mm.
Yeah.
Amen.
Naam.
Na James Mwololo na familia ama vipi?
Yeah.
Ah.
Nimebarikiwa kupata mke mmoja ambaye anaitwa Mercy na tumebarikiwa pia na watoto wawili.
Mhm.
Mmoja anaitwa Duncan Mwendwa, mwingine ni Faith Momo.
Amen. Mhm. Amen.
Yeah.
Asante. Basi kweli mmebarikiwa.
Asante.
Na labda nikitaka kujua zaidi unashiriki kanisa lipi?
Mimi nashiriki katika kanisa la MBC pale Kiliungi. Tunaye mchungaji anaitwa Kenon Masango ambaye ndiye kiongozi wa Mbooni yote, inaitwa Mbooni Pastorate. Amenilea sana. Na pia tuna mchungaji wa kanisani anaitwa Pastor Mutunga.
Mhm.
Amenilea sana.
Amen.
Mimi nashiriki huko MBC Kiliungi.
Amen.
Huko ndio tunamwabudu Mungu.
Amen.
Asante.
Umebarikiwa kweli.
Yeah.
Tunashukuru pia kukupata wewe, tunashukuru sana kwa kupata wakati wako kuja ili tukaweze kuzungumza pamoja kuhusiana na huduma yako ya uimbaji.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo basi James Mwololo, huduma ya uimbaji ulianza lini ama ulianza kuimba lini kabla hujaanza kurekodi?
Hapo kuna muktasari kidogo na ni mkubwa, lakini nitajaribu nikatekate.
Tafadhali.
Yeah. Hii uimbaji ilianza kitambo, hata nikiwa shuleni. Nilikuwa msumbufu sana, nilikuwa nasumbua kwa darasa sana. Nikiimba, mwalimu anakuja anauliza, nani alikuwa anaimba hapa? Naambiwa ni yule James. Unaona sasa?
Mm.
Nachapwa, lakini nilipotoka shule nikawa nilikuwa nataka kuanza hizi nyimbo za kidunia.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Nitengeneze ile inaitwa boys band. Unaona?
Mm.
Ya huko Ukambani ile.
Mm.
Lakini kuna kitu ilitokea nikaona kuna Mungu.
Mhm.
Kuna yule jamaa alikuwa sponsor, alisponsor kwa nyimbo zangu nini, nikaimba hizo nyimbo za kiband na kidunia. Ilifika mahali nikibakisha kama wiki moja aliaga dunia.
Pole.
Alipoaga dunia, kwa sababu mimi ni mpenzi wa muziki, nikawa nikitembea tembea tembea, nikasikia nyimbo zikiimbwa kanisani. Kuna jamaa walikuwa wanapiga gitaa vizuri kule kanisani. Mimi nikaona mbona pale ni kama panaweza kuwa pazuri sana. Mimi nikatembelea kanisa tu. Kutembelea kanisa nikapata wajamaa pale. Kuna jamaa anaitwa Boniface Mwanza ama aka Kanyiki. Ni mcheza gitaa mzuri na wengine pale. Ikanitia moyo sana kuwaangalia. Mimi nikaingia tu, wakanikaribisha nikawa mwanakwaya.
Mhm.
Kutoka hapo, kwa sababu ni kitu iko ndani ya moyo wangu, hiyo muziki sasa.
Moyo wako. Mm.
Nikaanza kuandika nyimbo. Nikaanza kuandika nyimbo za kikwaya sasa. Sio nyimbo zangu.
Umeamua sasa.
Mungu amenitumia sasa, amenibadilisha kama Sauli kutoka kule, nikawa sasa kutoka, yani alikuwa anaitwa amenibadilisha, tuseme amenibadilisha. Akanileta, akanitoa upande ule, akanileta upande mwingine sasa.
Ili ukamtumikie sasa.
Nikamtumikie sasa.
Amen.
Sasa nikaanza kuandika nyimbo za kikwaya.
Mhm.
Tulikuwa na mchungaji alikuwa anaitwa Canon Julius Kiilu, ambaye ni late. Na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Amina.
Alitusaidia sana MBC Kilungi. Tukarekodi nyimbo volume 1.
Ambayo ilikuwa inaitwa Shuka. Kutoka hapo sasa nikaanza kufahamika sasa. Tukarudi tukaimba volume 2 ambayo ilikuwa inaitwa sio Furahini, ni kama ilikuwa inaitwa Furahini.
Ya kwaya sasa.
Yeah.
Ule wakati bado hujafikiria kufanya wimbo yako peke yako.
Sijafikiria kuimba peke yangu, sijafikiria, nilikuwa na focus sana na kwaya. Unaona sasa? Nikaandika tu nyimbo volume 1, volume 2 za MBC Kilungi. Tukaimba tukashoot. Sasa kutoka hapo ndio nilifikiria, nikaona naweza nikaimba peke yangu. Sasa naweza nikatunga nyimbo zangu, ndio sasa nijisimamie mimi peke yangu. Niliandika tu nyimbo, lakini kuna kitu mimi huwa nashukuru Mungu sana kwa maana sijisalimishi, huwa sijilazimishi kuandika wimbo. Mungu ananiletea tu.
Amen. Kwa njia gani?
Unajua kuna njia nyingi za kuandika wimbo na pia kuna njia nyingi za kuletewa wimbo. Wimbo unaweza kuja tu nikilala. Na nisipotambua kama ni wimbo nitaendelea tu kulala. Unaona?
Kwa hivyo lazima
Kama sitotambua kama ni wimbo nitaendelea tu kulala. Naweza nione tukiwa mahali tunaimba watu wengi, labda nikiongoza kwa pambio, ninaposhtuka hivi ninaona hiyo pambio sijawahi sikia mahali. So imeletwa tu na Mungu. Hiyo imeletwa tu na Mungu. Sasa naichukua nairekodi kwenye simu kwa sababu inaweza kuwa ni usiku sana. Nikirekodi kwenye simu kesho naamkia hiyo kuiandika, kwa sababu sitaletewa maneno yote, mengine nitatoa kwa akili.
Mungu anakupa hekima.
Mungu amenipa hekima ya kuandika nyimbo. Silazimishi hata kidogo.
Kwa hivyo zako si eti unaamua kufanya wewe wakati Mungu amekuletea ule wimbo, ni kumaanisha kwamba lazima uwe makini sana kiroho, lazima uwe sensitive sana kiroho ili ukaweze kujua huu ni wimbo wa Mungu na kujua ule wimbo basi unafaa kurekodi.
Naam. Yeah, ninapoletewa hiyo message ama kifungu ujumbe tu, nina refer kwenye Biblia ndio nitoe ile kitu mzuri, nisitoke kando ama nisipotoke.
Ujue. Kweli.
Unaona sasa? Kwa maana nisipozingatia Biblia nitapotoka ama nitaimba wimbo kivyangu.
Kweli.
Sasa nitaimba wimbo kabisa.
Ehe, utaimba wimbo wako, utaimba wimbo wa Mungu.
Nazingatia sana Biblia.
Amen.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Basi kuna jambo ambalo umezungumza hapo na naona kweli mtazamaji itakuwa la maana kwako sana na kwangu mimi, labda kwa wale ambao wanataka kuwa waimbaji wa nyimbo za Injili, ya kwamba saa zingine basi ni kumaanisha uimbaji pia una gharama yake, kwa sababu kama umeamka umesikia ule wimbo ukiwa umelala kisha ukaamka, ni kumaanisha sasa lazima uwe na nidhamu kidogo ya kwamba ujumbe umefika, hata kama ni saa 6 za usiku unaamka, unaandika ama unarekodi, alafu tena unarudi kulala.
Unaamka. Unarudi kulala.
Kwa hivyo si ati uimbaji ni rahisi vile kanisani.
Na kama wewe sio mpenzi wa kulala sana, unaweza ukasimama na uandike wimbo wote. Lakini kama labda mtu anaweza kuwa amechoka, naweza nikarekodi kwenye simu na pia sitakuwa imebaki tu kwa simu, narudi tu nilale.
Kweli.
Lakini kesho naiamkia, naisikiliza, naiandika.
Asante. Unaendeleza. Asante.
Naam.
Wow, hiyo ni vizuri. Na katika kanisa lako umetuambia unashiriki katika kanisa la ABC.
Naam.
Huu uimbaji wako wakati sasa ulifika mahali na ukaamua kutunga nyimbo zako peke yako, na kuna nyimbo zingine pale mlikuwa mnafanya za kwaya. Hivi basi ukaamua kuacha kwaya ama mambo yakawa vipi?
Sijawacha kwaya, hata saa hii mimi ni mwalimu wa MBC Kilungi kwaya na kwaya zingine.
Amen.
Mimi ndio mwalimu wa MBC Kilungi, nimefunza kwaya nyingine huko Sultan Hamud, Upendo Worship Center kule. Na pia kuna MBC nyingine inaitwa MBC Kinyuni. Nimeifunza volume 1 lakini bado hawajashoot. Juzi nilikuwa pale MBC Mlolongo, tumeimba volume 1 na tumeshoot.
Unaposema hivi ni kumaanisha basi wewe ni mwalimu wa nyimbo za, au wewe ni mwalimu wa kwaya ama vipi?
Naam. Mimi nimeshika hiyo huduma ya muziki kwa sehemu mbili. Mimi ni mwalimu wa kwaya na mimi pia ni mwimbaji individual, binafsi.
Binafsi.
Yeah.
Wow.
Naam.
Hiyo ni vizuri kweli, umebarikiwa.
Yeah.
Na zaidi ya Amen.
Mungu ndio mwema. Naam.
Zaidi ya uimbaji wako binafsi na nyimbo za kwaya, labda praise and worship kanisani ama mambo kama yale.
Ama wewe umetulia sasa kwa kwaya na uimbaji wako?
Hapana.
Okay, sawa sawa.
Sasa kuna vile hata leo najua nitapigiwa simu kwa wale labda hawakujua waniulize nilikuwa wapi. Sababu mimi ndio huwa naongoza praise and worship team. Mimi ndio husaidia sana kuimba pambio na kutayarisha mchungaji.
Kwa hivyo leo kuna maswali mengi ambayo utayapata.
Lakini sio sana, wengine mchungaji anajua na najua hakutakuwa na shida sana.
Hilo ndio lilikuwa swali langu. Sasa nimeelewa una huduma pana sana.
Mchungaji anajua. Yeah.
Mchungaji wako anajua uko hapa.
Anajua. Nimempigia simu nikamweleza.
Kwa hivyo
Mimi niko na wachungaji wawili, kuna Kenon Masango na kuna Pastor Mutunga. Pastor Mutunga nilienda nikamwambia, lakini Kenon hakuwa, nilimpigia simu tu nikamwelezea. So niko free nikiwa mahali hapa.
At least bado mambo pia yanaendelea vizuri.
Mambo yanaendelea vizuri.
Amina.
Yeah.
Mtazamaji wangu, basi umefahamu ni vizuri kuwajuza watumishi wa Mungu ambao basi tunahudumia chini yao, na hili huwa jambo la heshima sana. Hivyo basi usiwe mtu wa kuondoka tu eti umealikwa mahali fulani wewe na unaondoka tu, haumjuzi mchungaji wako, hujuzi mtu yote ambaye mmehusiana naye pale katika huduma, unatoka tu kwa sababu wewe labda unafikiria kwamba unajiweza tu kihuduma. Ni vizuri kuwafahamisha.
Naam, naam.
Hivyo basi hongera sana kwa kuwafahamisha, na hongera pia kwa kazi kubwa ambayo unafanya.
Ni vizuri. Naam, thank you. Asante. Asante.
Na basi zaidi ya huduma, uimbaji na nyimbo za kwaya, kuna jambo lingine ambalo unafanya kimaisha, ama sasa unapata mkate wako wa kila siku kutoka wapi?
Biashara ni lazima tufanye. Najua kama Mungu hajakubali katika hiyo huduma itoke pesa mingi. Unajua ni hatua kwenda hatua hatua tu.
Kweli.
Nimeanza biashara yangu ambayo inaniletea mkate kila siku.
Amen.
Mimi ni mwanabiashara na pia niko na ile inaitwa public address PA system.
Ehe.
Ninapeana tu, napewa pesa, nalisha familia na mambo yanasonga.
Ehe. Wow. Kwa basi watu wakiwa mahali wanataka vyombo vya muziki, vipasa sauti nini, wewe hapo uko sawa.
Ziko available, ziwe mzuri sana.
Asante sana James Mwololo.
Naam.
Na kweli umebarikiwa.
Amina.
Nashukuru Mungu.
Asante.
Haya basi tuende moja kwa moja tuendeleze mambo yanayohusiana na huduma yako. Hivyo basi ukajua ya kwamba Mungu akakutoa mahali hapo, basi ukatia changamoto kwetu na kila mtu, kumbe mtu anaweza toka katika mambo ya kidunia ama uimbaji wa kidunia na akaokoka na akaweza kuwa wa maana sana katika ufalme wa Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Asante sana kwa hilo.
Naam.
Haya basi, wakati ulitambua ya kwamba una uimbaji na una kipaji cha uimbaji na ukaamua sasa wewe utaanza kibinafsi. Wakati ulianza, ulienda studio ukiwa na nyimbo ngapi ama ulianzia wapi? Kwa sababu kweli ulikuwa unajua kuimba na kwa kwaya unaimba vizuri na umeamua kuanza safari ya uimbaji wewe kibinafsi sasa. Ulianzia wapi? Ulimwona mtu mwingine akakusaidia akakuelekeza, ama ulienda tu kwa zile studio ulikuwa una rekodi, ama ulianza vipi?
Kwa sababu kuna huyu jamaa alirekod MBC Kilungi Kwaya. Na unajua kule nyumbani huwa hatujui sana watu. Kama umeona mtu unajua huyo. Unaona sasa?
Ehe, ehe.
Nilifuata tu huyo jamaa alikuwa ameturekodi, anaitwa Saimo pale. Akaturekodi, akanirekodi pia, akarekodi nyimbo zangu. Tena nikafuata yule yule alishuti kwaya, akanishuti nyimbo zangu. Unaona sasa? Nikienda studio nilikuwa na nyimbo nyingi sana. Nilikuwa nachagua nitaenda na gani, lakini nikaomba Mungu tu neema yake anielekeze.
Akuelekeze.
Ndio nitoe nyimbo ambazo siko na naitwa
Ujumbe.
ujumbe. Naam, ziko na ujumbe. Nilienda nikatoa nyimbo 8 ambapo nilikuwa na nyimbo nyingi. Nilikuwa naweza nikatoa. Lakini unajua katika upande wa kutoa nyimbo kunahitaji pesa.
Kweli.
Kunahitaji pesa. Niliteseka kidogo tu kupata pesa. Lakini kuna wale watu Mungu huwa amewatuma. Unajua Mungu akikuita hata kuachilia, anashughulika, lazima atimize ahadi zake.
Anashughulika. Amen.
Kuna wale watu Mungu alituma wa kunisaidia. Walipoona niko na kipawa na wengine nikawaambia niko na hii na hii na hii, wakasimama na mimi, wakanisapoti.
Amen.
Nikaenda nikatoa nyimbo zangu pia nikarekodi.
Nawashukuru sana walionisaidia. Nawashukuru sana. Mungu awabariki.
Na pale studio, amen, amen.
Naam. Yeah. Naam.
Na pale studio mambo yalikuwa vipi? Kwa sababu ulikuwa mwimbaji wa kwaya.
Naam.
Ninaamini pia kwaya ina uimbaji wake, ina mbinu zake za uimbaji na njia zake za nyimbo, kisha mwimbaji binafsi kuna utofauti kidogo. Wakati ulienda studio mambo yalikuwa vipi? Ulienda tu na mambo sauti ikawa vizuri? Kwa sababu pia kwa kwaya unapata kuna huwa inaitwa tunaita mistari. Mimi mtu mwenye ajui nyimbo sana, ajui mambo ya kwaya sana, unapata kuna soprano watu kama sita, sijui kuna alto, sijui watu wangapi.
Naam, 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 naam. Naelewa. Yeah.
Sasa hapo uko peke yako, ulipoenda studio mambo yalikuwa vipi?
Yeah. Sasa katika hii kuimba wimbo binafsi kunahitaji pia masauti kama vile kwaya. So haikuwa tofauti sana, haikuwa tofauti sana sababu ni ile soprano, alto, tena katika hapana, hapana, katika uimbaji wa binafsi hatukuangi na bass.
Tena na bass haihitajiki.
Ni haya masauti matatu. Mimi niliimba peke yangu.
Hizo sauti zote.
Peke yangu. Sikuhitaji mtu wa kunisaidia sababu kama ninafunza kwaya, sinajua masauti. Si lazima niwe najua kuimba. Ile ya binafsi ndio iko rahisi kuliko kwaya.
Wow.
Yeah, ile ya binafsi ndio iko rahisi kuimba kuliko ya kwaya.
Kwa hivyo wakati ulifika pale sasa mwimbaji binafsi kwako ilikuwa mteremko.
Ilikuwa mteremko kabisa, ilikuwa smoothly.
Amen.
Yeah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Amina.
Na basi ukawa tayari kuna wale watu ambao unajua, kwa sababu katika nyimbo zako pia nimeona kuna watu wengine ambao katika video wamecheza pale. Basi ikawa tu sauti ni zako, lakini video kuna watu wengine ambao umeita wakakusaidia kwa kucheza.
Tunajumuisha watu wengine ndio iwe isiwe kitu yangu peke yangu. Tunajumuisha watu wengine wanadazi pale ndio picha ikuwe mzuri na iongezee ladha.
Kuongezea ladha.
Unaona sasa? Pia hata nilitoa watu wengine Tanzania, wajamaa wawili niliwatoa kule Tanzania wakaimba hii nyimbo zangu kama tatu hivi, ndio ionekane ni wimbo inaweza attract watu.
Wakakusaidia pia.
Yeah.
Kwa sababu wimbo pia lazima uwe na mvuto wa aina yake.
Kabisa.
Kwa sababu kweli kama mtu atatunga wimbo tu na akose kuweka kwa kiwango fulani.
Labda nakosa kutoa picha mzuri, itakuwa ya chini kabisa.
Kweli.
Naam.
Asante.
Yeah.
Basi mtazamaji wangu umesikia hilo, lakini nikuulize hivi James Mwololo.
Naam. Naam.
Kuna watu pia ambao naona wameimba nyimbo na labda wameshirikisha watu wa familia tu na unapata video iko sawa, na kama wewe sio umebarikiwa. Kwa mtu yule ambaye hajabarikiwa kama wewe kujuana na watu wengi, unajua wewe sasa nafasi yako ni nyingine, kwa sababu unajuana na watu wengi, watu wa kwaya.
Kabisa. Yeah.
Hata sasa hivi ukitaka watu kama 10 wa kuback up katika uimbaji wako itakuwa kazi ngumu.
Yeah.
Lakini kuna mtu kabla apate mtu mmoja wa kumback up itakuwa vigumu. Hivyo basi mtu kama huyu ambaye anataka kuanza uimbaji na hajuani na watu sana, unaweza mwambia vipi? Labda pale kwa familia kuna watu ambao wanaweza cheza kidogo, wanaweza msaidia pia kwa uimbaji na akashoot na mambo ikawa vizuri. Ama mambo vipi?
Naweza kumwambia
Lazima mtu aite watu wa mbali ndiposa video ikaweze kuwa video ama vipi?
sio lazima, kwa sababu hata hii kuita watu ndio wacheze tuwe tumetoa wimbo kama kikundi, ilikuwa mapenzi yangu. Ningetoa tu nikiwa peke yangu. Kuna waimbaji wametoa peke yao, mtu ameimba peke yake na ametoa mpaka video peke yake. Hiyo inawezekana. Lakini ile naweza nikaambia mtu ako pale nje anataka kuanza, ni vizuri kuona mtu kama mimi vile nimetoa, niko na labda niko na experience kidogo. Uite mtu ambaye ametoa, umuulize mawaidha, umuulize mawaidha, naweza nikafanya hii, naweza nikafanya nini nikitokea pale.
Kweli.
Unaona sasa? Hiyo itamsaidia sana.
Amen.
Naam.
Asante sana.
Yeah.
Basi mtazamaji wangu, tunaendelea vizuri. Naomba nitambue baadhi ya jumbe hapa kwa ambaye ndio unaungana nasi mara ya kwanza ama labda ulikuwa shughuli zingine, lakini sasa umefungulia runinga yako.
No.
Naomba ufahamu siku ya kwanza, siku ya leo tuna nyimbo tatu ambazo tumekuwa tukizicheza. Wimbo wa kwanza ni wake Zack Art akimshirikisha Jay Nana, wimbo unaosema unanisikia. Wimbo wa pili ambao tumeucheza siku ya leo ni wake Feni Kerubo's Daughter Angel K, wimbo unaosema hata kwako atatenda. Na wimbo wa tatu ni wake Grace Riziki, wimbo unaosema Injili ni moto. Pigia kura wimbo mmoja ambao umebariki moyo wako zaidi. Jambo lingine ambalo tunafanya siku ya leo, kama una request yoyote, tafadhali tuma ujumbe wa request yako. Kama kuna mtu ambaye amesherehekea birthday yake siku ya leo ama anasherehekea siku yake ya kuzaliwa leo ama tangia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wiki hii yote, tafadhali nitumie ujumbe na nitakuwa natambua jumbe zako. Jambo lingine ambalo linatuhusu sisi kama taifa, James, ni kwamba kuna mtihani wa kitaifa na siku ya leo tunawatakia heri na fanaka wanafunzi wa KCSE, kidato cha nne Na KPSEA na pia KCPE.
Na KPSEA. KPSEA, yeah.
Tunaendelea kuwatakia heri na fanaka. Basi mtazamaji wangu, endelea kutuma jumbe ambazo zinahusiana na mambo ya mtihani wa KCSE, KCPE na KPSEA. Nikakwambia kwamba kama hauna mtoto yeyote ama mwanafunzi yeyote ambaye unamtambua kwa jina, tumia tu kwa jumla, tuma ujumbe kwa jumla kwa wanafunzi wa taifa letu. Sijui kama labda kuna rafiki ama kuna mtu yeyote ambaye labda ni wa karibu na wewe ambaye anafanya mtihani baadhi labda KCPE, KCSE ama KPSEA.
Nitatambua wanafunzi wa pale primary Uma.